Kweli Mheshimiwa Rais, hawa ni watu wa kweli, ni watu wagumu, ni watu wabishi, ni watu vigang'anizi wa misimamo, lakini mkikubaliana mmekubaliana, sio wale wa mwanzo. Na hawa ndio Mheshimiwa Rais walioacha makosa makubwa ya wenzao. Wale wenzao walitegemea sana consultants na wanasheria, na wanasheria hao hawakutaka jambo hili liishe kwa sababu wanalipwa kwa saa, na wengine wamo humu ndani, lakini leo nimewasamehe. Obstinate, stubborn, obscurantist. Obstinate, stubborn, obscurantist. Lakini hawa wawili wamekuwa ni waungwana. Mheshimiwa Rais, mazungumzo haya hayakuwa mepesi, lakini hawa ni watu waliokuja wakiwa wamedhamiria tumalize jambo hili, na wote wameishi Mwanza walivyoniambia, wataeleza wenyewe, na walikuwa na ofisi Mwanza karibu na Tilapia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, leo tunaingia mikataba 9 kwa sababu hatimaye hawa wamekubali jambo hili, wameona faida yake na wenyewe wataeleza. Kwa awamu ya pili iliyokuwa ngumu na mbaya, Mheshimiwa Rais, imeishia kwa maelewano haya. Kwa Watanzania wenzangu, hii ilikuwa kwa Kiingereza ni renegotiation, sio negotiation. Tumerenegotiate mikataba iliyokuwepo ili kupata better terms, lakini kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017, Mheshimiwa Rais, huu ndio utaratibu wa mwisho wa hizi MDAs. Umefuta MDAs Mheshimiwa Rais kuanzia tarehe 5 Julai 2017. Sasa wawekezaji wote wa madini watapata leseni inayofanana kwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Na leseni hiyo hatatoa waziri wa madini, itatolewa na kamisheni tume.